Let me say, niseme kitu kimoja. Sisi hatuna shida na mtu yeyote. Sisi tunauliza haki na ukweli, na tunataka Wakenya waongozwe na njia ya ukweli, na Wakenya wasidanganywe. Kenyans are tired of being cheated. Na watu wa Kenya ni watu werevu sana. Wewe unaweza ongea pale uende udanganye wabunge, lakini hii Wakenya kuwadanganya ni kazi ngumu sana. Wewe kama umezoea kudanganya wabunge, ngojea bunge ifunguliwe uende udanganye wabunge pale ndani. These Kenyans are very intelligent people. You cannot cheat them. They know. Mama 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 bahasha kati huo. Na mimi nimekosana na hao watu kwa sababu hao wanaleta uongozi ya uongo na mimi nataka tulete uongozi ya ukweli. Mambo ya affordable housing, hao Wakenya hawana haja nazo. Ama mko na haja na hizo manyumba? Watu nataka barabara, maji na stima na madawa kwa hospitali na watoto wasome. That is the priority for the people. Hii mambo ya chanjo mnalazimishia watu, manyumba mnalazimisha, mambo ya SHIF mnalazimisha. Kama kitu ni mzuri, kwa nini unalazimisha? Why are you forcing people? If something is good, why do you have to force it down on the throat of the people of Kenya?